Karibu sana kwenye channel yako pendwa sana ambayo inakupa mambo mazuri ya fashion, mambo ambayo yanajiri hapa mjini. Basi bila kupoteza muda, leo tuko na fashion trends za nani? Za Priscilla Akoje Ojo. Huyu bwana Instagram anatumia jina la It's Pricy na ni mrembo ambaye so far amekuwa midomoni mwetu kwa sababu rasmi ameingia kwenye nchi yetu ya Tanzania na akikaribishwa na mwenyeji wake Juma Jux, akija hapa kama vile ni mpenzi wa Jux. Sasa basi Jux alienda Nigeria na kwenyewe alifanyiwa mapokezi mazuri, lakini pia msichana alipofika huku akafanyiwa pia mapokezi mazuri. Sasa hizi ndiyo picha ambazo vazi lake la kwanza hili ndio picha ambazo alipiga huko Nigeria akiwa na Jux kwenye sherehe za utambulisho wao rasmi kabisa kama wapenzi, na naona pia wameweza kuchumbiana kwa sababu naona kama penzi limekuja kwa fire sana. Sasa sisi hatuko hapa kudiscuss penzi lake yeye na Jux, lakini tuko hapa kudiscuss huyu bibie Jux au mama Jux mpya kabisa, fashion zake, anavaa vipi kwenye mishono hii hapa ambayo wewe unaijua, corset design, mishono ya mitoko, anavaa vipi. Vazi lake la pili ni hili hapa. Yes, this is tree print. Yes, animal print hii ameitendea haki sana. Na nisikufiche tu, bidada fashion anaijua na anaiishi. Yaani kuna mtu ambaye anajua fashion lakini kuna mtu anaishi fashion. Kwa hiyo huyu anaishi fashion. Kwanza ana CV ya uigizaji, unajua kwenye mambo ya uigizaji, na pia ana duka la nguo pia. Unajua ukishakuwa mtu wa design hiyo, basi wewe fashion ni kila siku ya maisha yako. Kwa hiyo vazi la tatu ni hili hapa. Kama nilivyokuambia, bidada ni fashionista, bidada anaiishi fashion. Kwa hiyo anajua nini anachokifanya kwenye ulimwengu wa fashion, na mavazi yake yote yako calculated, yani anajipangilia ajue afanyeje kwenye tukio gani. Kwa hiyo hapa wifi tunaye na tunatamba naye kwenye ulimwengu wa fashion, yuko vizuri sana sana sana, na ni mtu ambaye ana influence pia kwenye masuala ya fashion huko nchini kwao Nigeria. Sasa kama bado ulikuwa hujamfuatilia, naomba umfuatilie kwa karibu style zake za fashion. Ameshaenda kwenye matamasha mengi ya fashion, ameshashiriki fashion nyingi sana. Kama hii hapa ilikuwa ni Italy, aliweza kuvaa hii theme dress kwenye mambo ya Italy. Walienda Italy na wakafanyia hiyo, ilikuwa ni sherehe kama mambo yale ya maroyoroyo, I don't know, lakini sitaki kufuata tuende mbali. Nimesema tupo hapa kuangalia ulimwengu wake wa fashion unaendaje. Kwa hiyo as I said, huyu ni msichana ambaye anapenda fashion, kitoto cha 2000 kama ambavyo wenyewe wanakwambia, na kinajua mambo ya fashion kweli kweli, anakimbiza hata wakongwe kwenye fashion. Kwa hiyo hapa nimekuwekea look zake 10 ambazo utazi enjoy kwenye hizi slides mbalimbali hapa, ukiwa unasikiliza maneno mbalimbali pia ya kukupa mwanga na kumjua huyu Priscilla. Na nikujulishe tu kwamba Priscilla kwao wamezaliwa watoto wawili kwa mama yake na baba yake, lakini amekuwa akilelewa na mama yake peke yake. Huyu ni mtoto wa mama, yes, yuko yeye na mdogo wake wa kiume au kaka yake wa kiume, tufanye hivyo ili uweze kuelewa. Kwa hiyo wako wawili, mmoja wa kike na mmoja ni wa kiume. Na familia yao ina uwezo kwa kweli. Mama yake ni mwigizaji na yeye pia ni mwigizaji, lakini pia ni fashion designer. Ana duka lake la nguo huko Nigeria, duka ambalo limekuwa famous, na yeye pia ni mtu famous huko Nigeria. Amekuwa anafanya maigizo kwa muda mrefu sana, kuanzia akiwa msichana mdogo, na mama yake pia amekuwa kwenye tasnia hiyo kwa muda mrefu sana ya kuweza kufanya movies. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajiweza, ni mtu ambaye yuko influential, ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ambayo inajiweza. Sio tu kujiweza kwenye kipaji, lakini pia kujiweza kwenye uwezo wa kifedha. Kwa hiyo yuko vizuri sana, na kaka yetu pia tunaamini yuko mikono salama, kwa sababu hii joint yao itaweza kufanya Jux aweze kutangazika kwenye nchi za nje, especially huko Nigeria. Lakini pia mbadilishano pia wa mambo ya culture, tunapata mbadilishano hapa, tunaweza kufahamu kidogo wa Nigeria kwa ufupi, kwa sababu wamekuwa sasa karibu na sisi kwa upande huo wa Juma. Kwa hiyo na imekuwa ni muunganiko ambao unafanya maendeleo kuwa mazuri kwa upande wetu, lakini hata pia kwa upande wao, japo sio kwa wingi sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba huyu ndio bidada Priscilla kwa ufupi ambavyo unavyoona kumuona, na fashion zake ndio hizo hapo umeziona. Sasa kama bado huja subscribe kwenye channel hii utakuwa unachelewa sana, kwa sababu tumerudi kivingine sana, tumerudi na makala tofauti tofauti ambazo zitakufanya uenjoy wewe kuwa subscribe kwenye channel hii hapa. Sasa pia naomba uendelee kunifollow, uendelee kulike video, uangalie video mpaka mwisho, kwa sababu wewe ndio mtu muhimu kwenye channel hii hapa. Napokea maoni, ushauri na maneno yote ambayo unaweza ukayatoa kwangu mimi, ambayo yakawa yana uwezo wa kujenga na sio kubomoa. Lakini pia kwenye kutoa ushauri, naomba utumie lugha nzuri adhimu ya Kitanzania, sio lugha kalikali ya kubomoa maadili yetu sisi wa Tanzania. Basi niseme tu kwa leo ni hayo hapo. Enjoy.